Tuondoke katika jambo hili sasa. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea nchini, swala zima la kukamatwa kwa viongozi wa vyama vya upinzani akiwemo Mbowe, lakini Tundu Lissu, kina Sugu na vijana hawa zaidi ya 500 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukirudi upande wa pili kuna zile fora za Mheshimiwa Rais. Kinachofanyika na kinachosemwa ni tofauti. Tusaidie kidogo mwanasheria, tatizo liko wapi? Nini kinafanyika? Kwamba wao inaambiwa kwamba huenda kulikuwa na vuguvugu ambalo lilikuwa na pekee yafanyike kama ya Kenya kule na nini, baada ya yule katibu wa Bavicha kuzungumza. Kwa hiyo ikaanzia hapo kwamba inaonekana, lakini wengine wamefanya tu kama hivyo Zanzibar kule, walifanya ile inaitwa zima zote washa kijani. Hii wakifanya wengine ni sawa, lakini hii kidogo ya Mbeya imezuiwa. Ina tafsiri nini? Msajili wa vyama vya siasa naye ametoa kauli yake kwamba wasifanye mikutano. Polisi wamekuja wakaja kukanusha tena taarifa yao. Tusaidie kutufafanulia hili kidogo kisheria.
Ukitaka kujua nchi yetu kisiasa ikoje au siasa kwenye nchi yetu zinapaswa kufanyika kwa namna gani, unapaswa kwenda kusoma ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pamoja na mambo mengine ibara hiyo inasema Tanzania ni nchi ya kidemokrasia itakayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na hiyo ibara ilifanyiwa marekebisho mwaka 1992, sababu kabla ya hapo tulikuwa na mfumo wa siasa wa chama kimoja ambacho ilikuwa ni TANU kuanzia mwaka 1965 mpaka 77, ikaja CCM mpaka mwaka 1992. Sasa ukiwaona watu wanageuza siasa za upinzani au siasa za vyama vingi ni uadui, ni vita, hawaijui katiba. Naomba nirudie. Yaani ukiona watu wanawageuza viongozi na vyama vya kisiasa ambavyo ni tofauti na CCM, hawa watu hawaijui katiba. Na kama hawaijui katiba, ni wazi kabisa watakuwa hawajui wajibu wao. Ndio maana unaona haya mambo yanatokea katika nchi yoyote ambayo inaendeshwa kidemokrasia kwa kufuata mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Hutarajii kuwaona polisi ni wanasiasa. Polisi kwanza imepigwa marufuku chini ya ibara ya 107 ya katiba, chini ya ibara ya 147 ya katiba kushiriki siasa. Ibara ya 147 ibara ndogo ya pili.
Lakini hapa haijaeleza moja kwa moja kwamba wameingia kwa ajili ya kutetea upande mwingine. Wao wanasema kwamba kuna masuala ya kiusalama.
Wameingilia siasa. Nisikilize. Masuala ya usalama yako juu ya katiba. Yaani ni katiba hiyo ndio iliyounda usalama. Katiba ndio imeunda jeshi la polisi. Jeshi la polisi haliwezi kuwa juu ya katiba. Yaani kama vile ambavyo polisi wameanzishwa kwa mujibu wa katiba, ndio vile vile Chadema imeanzishwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo usalama hauwezi kutumika kwa uzembe wa watu kushindwa kutimiza wajibu wao kwenda kuathiri haki zingine za kisiasa za watu wengine. Watu wanayo haki ya kufanya siasa kwenye nchi kwa mujibu wa katiba. Watu wanayo haki ya kufanya uamuzi wa kwenda sehemu moja na sehemu nyingine ya nchi yetu kwa mujibu wa katiba bila kubugudhiwa. Kama unasema kuna viashiria vya kiusalama, tuonyeshe hivyo viashiria ni vipi. Na nikwambie mwandishi, kama kuna kipindi jeshi la polisi linapata aibu kwenye hii nchi ni kipindi hiki. Kwa sababu kuna masuala ambayo yanafanyika wazi wazi na mengine ya kihalifu kabisa na yanarekodiwa kwenye TV. Polisi hawaendi kukamata hao watu.
Kuna ile tukio la
Kuna tukio la yule binti amebakwa, sio kulawitiwa, akafirwa.
na kulawitiwa au kuba sawa kwa Kiswahili sahihi.
Natumia hilo neno kufirwa, usishangae. Akafirwa. Na kufirwa kwa mujibu wa Biblia, ukienda kusoma waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno kufirwa limetamkwa hivyo hivyo, sio kulawitiwa, kufirwa. Na wanaomfira yule binti ni watu ambao wanafahamika kabisa wanakaa wapi na wamejirekodi. Imechukua jeshi muda karibia siku 5 jeshi la polisi kuja na taarifa ya namna gani wametimiza wajibu wao kwenye tukio kama lile. Sasa kama niache kwanza nikumalizie. Kama matukio ya kihalifu yaliyo wazi kama hayo kabisa, polisi hawana utaalamu wa kujua aliyefanya ni nani na tutampata wapi. Unawezaje ukawaamini polisi kwa maneno yao kwamba Mkutano au kongamano la baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema una lengo la kuvunja amani. Unawezaje ukawaamini? Kwa sababu ni vitu visivyoonekana kwa macho. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama ni matamko yanayodaiwa kutolewa na katibu wa uhamasishaji wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha, Twaha Mwaipaya, kwamba alisema watakwenda pale kufanya hatima ya nchi yao na kila kitu. Mbona kuna kijana wa UVCCM mkoa wa Kagera aliwaambia polisi, msihangaike na watu tutakaowapoteza, tunapoteza watu sisi. Na kwenye nchi kuna watu kwenye TV na polisi walikwepa, nawaambia sikilizeni polisi, sisi UVCCM tunapoteza watu na tukiwapoteza msihangaike kuwatafuta.
Na alizungumza wazi kwa tafuta.
Na kuna historia kwenye nchi, kuna watu wamepotea. Kuna mwandishi wa habari kama wewe wa Mwananchi Azory Gwanda kapotea. Kuna Ben Saanane mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kapotea. Kuna Simon Kanguye alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo.
Kuna yule kijana ambaye anatuhumiwa kuchoma picha.
Subiri. Yule alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo, Simon Kanguye kapotea. Na wengine wengi tu. Sativa huyu katekwa juzi. Huoni jeshi la polisi kitumia nguvu zile zile zinazotumika?
Kuna yule kijana wa juzi yule ambaye anatuhumiwa kuchoma picha ile ya.
Polisi wameenda kumkamata yule na leo kapotea. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mtu mwenye akili zake timamu hawezi kulipa heshima jeshi la polisi la aina hii ambayo kazi yake yenyewe, yani ukitaka kuona uimara wa polisi, Chadema watangaze mkutano. Ukitaka uone uimara wa jeshi la polisi na vifaa walivyonavyo na nguvu walizonazo, Chadema watangaze kongamano, ndio utajua polisi hii nchi wapo.
Hebu tusaidie kidogo.
Lakini mwananchi, mwandishi, niache kwanza nimalize swali unaloniuliza ili watu waweze kuelewa. Ukitaka watu wajue kwamba kuna polisi kwenye hii nchi na hawajalala, wana nguvu, wana vifaa, wana utaalamu, basi waambieni tu Chadema watangaze shughuli yao yoyote ya kisiasa kwenye hii nchi, ndio utajua. Na ukweli wa hili ndio imetokea juzi. Watu wanazuiliwa kwa mara ya kwanza kutoka sehemu moja ya nchi kwenda sehemu nyingine ya nchi, ezifu kana kwamba Mbeya ni nchi ambayo inahitaji kuingia na passport au visa. Ukiwauliza polisi wanakuambia kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Kama kuna viashiria vya uvunjifu wa amani mmeshaviona, maana yake mnawajua na wanaoenda kuvunja hiyo amani. Kawakamateni wanaovunja amani, waacheni watu wengine ambao hawahusiki na hiyo amani kuvunjika waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Lakini Madeleka ulikuwa polisi, wewe ulikuwa polisi. Ndio miongoni mwa mafunzo ambayo mnafundishwa huko.
Ndugu yangu, mimi huwezi kunifananisha na ujinga. Tunazungumza masuala ya sheria na haki. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza mwandishi.
Ni sawa, tunaenda sawa sawa. Nimekwambia hivi Madeleka, ulikuwa askari, ulikuwa polisi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mlikuwa mnafundishwa kwamba ukiona tu Madeleka ameshuka amekimbia hivi, anataka kuvunja amani. Ukiona bwana watu wamekusanyika zaidi ya watatu, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Tusaidie kwa sababu una experience zote.
Kwanza mimi huwezi kunifananisha na huo ujinga. Si kama unanielewa. Huwezi kunifananisha na huo ujinga. Kwa sababu askari kafundishwa sheria ambazo anazitumia kila siku kwenye utendaji wake wa kazi.
Tunaenda kwa hoja, yani tunaenda kwa hoja.
Moja kati ya sheria hizo kafundishwa katiba, kafundishwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kafundishwa sheria ya ushahidi.
Ya jinai. Sawa.
Polisi huyu huyu ana kitendea kazi chake kikubwa kabisa kinaitwa Police General Orders, maarufu PGO.
PGO.
Yanayofanywa kwenye matukio kadhaa yanayohusisha polisi ni tofauti kabisa na miongozo ya kisheria.
Ambapo kwenye hivyo vyote ulivyotaja havipo.
Havipo. Sasa sikiliza, nimekwambia hivi. Wewe unasema mtu kavunja sheria, kuna viashiria. Nani karipoti hilo tukio? Nani aliyetoa hiyo taarifa? Je, mmeshafungua jalada la uchunguzi? Ngoja kwanza.
Taarifa fiche.
Ngoja kwanza. Hakuna hayo mambo, ni kudanganya watu na kuthibitisha ujinga kwenye masuala ya usimamiaji wa sheria. Yaani kukiwa kuna taarifa yoyote ya uhalifu, iwe ni wizi wa simu, mtu kaiba kuku, mtu anataka kuua mtu, sawa bana, kuna utaratibu wa kisheria wa kushughulika na hizo taarifa. Na haiwezekani mara zote. Nimekupa mfano hapa. Jeshi la polisi lina taarifa tu za uvunjaji wa sheria za nchi kupitia Chadema na shughuli zake, lakini jeshi lilo la polisi halina taarifa yoyote ya watu wanaofira watu. Haina taarifa ya watu wanaopotea. Haina taarifa ya mtu aliyempiga Tundu Lissu risasi Dodoma pale mchana kweupe. Haina hiyo taarifa. Sasa wewe unataka useme hili ni jeshi la polisi la aina gani?
Anasema wanamsubiria Tundu Lissu aje atoe ushirikiano.
Angekufa. Kuna matukio mangapi watu wameuawa, wamevamiwa na majambazi, wakauliwa, marehemu kafa. Mbona kuna kesi mahakamani za mauaji na watu wanafungwa? Na watu wanafungwa.
Sasa
Kwa hiyo hizi visingizio hivi vinavyotolewa na polisi ni uthibitisho wa namna gani polisi inajihusisha na siasa kwa kuzuia vyama vingine vya siasa vyenye haki ya kikatiba na kisheria kufanya shughuli za kisiasa kwa kisingizio cha ulinzi na usalama.
Salama. Wanasema wamezuia pia kule Dar es Salaam mkutano wa ACT.
Sisi hiyo haituhusu. Wazuie mkutano wa ACT, wazuie mkutano wa Chadema, wazuie mkutano wa nani. Jambo tunalopaswa kulijadili hapa na wananchi wakafahamu ni kwamba je, polisi wana uhalali wa kufanya hicho wanachokifanya kwa mujibu wa sheria? Utawasikia wanajigamba sana kwenye TV. Hey, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Muulize sheria gani? Au huyu anayesema hivyo atashughulikia kwa mujibu wa sheria, muulize yeye ana elimu gani ya sheria? Sababu mtu yeyote mwenye elimu timamu ya sheria, mtu yeyote mwenye elimu timamu ya sheria hawezi kufanya mambo yanayofanywa na polisi ya kuzuia watu wasifanye shughuli zao za kisiasa na kiraia kwa kisingizio eti analinda sheria. Sheria inaruhusu wewe utoke hapa Arusha kwenda Mwanza. Unaenda kufanya nini ni juu yako mwenyewe bila kuvunja nini?
Sheria.
Sheria. Sheria inakuruhusu wewe, katiba inaruhusu wewe ukutanike na watu wengine kufanya shughuli zenu za kijamii, hata za kisiasa ikibidi.
Ni sheria.
Ni sheria ndio inaruhusu. Sasa ni wapi sheria imesema polisi akishagundua kuna viashiria vya uvunjaji wa amani vinavyohatarisha usalama azuie haki za watu wengine kufanya shughuli zao? Hakuna sheria ya hivyo. Sheria inamtaka polisi akishagundua kuna shida sehemu fulani ikasababisha uvunjaji wa amani akamkamata yule jamaa anayefanya hivyo au mambo kinyume cha sheria.
Kwa hiyo hapa walipaswa wamkamate Mwaipaya kwa kauli yake,
Kama unaona hiyo kauli ya Mwaipaya inavunja sheria, wangemkamata Mwaipaya.
wengine wakaendelea na mikutano.
Wakaendelea shughuli zao. Kuna watu wametoka Manyara wana magari yao, kuna watu wametoka Babati, kuna watu wametoka Mwanza, watu wametoka Dodoma, watu wametoka Shinyanga, Mwanza huko, Kilimanjaro, wanaenda kwa shughuli zao. Hawajasema statement yoyote kuhusiana na kauli ya Mwaipaya kama ina shida.
Walikuwa wanaenda
Wao wanakwenda, wao wanataka kuwazuia wa nini?
na jana ulinzi ukawepo, wamezunguka polisi wengi kweli kweli kwenye uwanja ule, mtu yeyote asiingie pale.
Ni matumizi mabaya ya akili. Yaani akili Mungu ambazo ametujalia zinapaswa zitumike sawa sawa. Kwanza kwa kuhakikisha kila binadamu anafurahia ubinadamu wake kwa kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia, kuwa huru, haki ya kuishi, haki ya kujumuika na wengine, haki ya kufanya kazi ikiwemo siasa, kwa sababu siasa ni kazi. Lakini ukiona mtu anaenda kuingilia uhuru wa watu wengine, haki za watu wengine kwa kisingizio cha ulinzi na usalama, hii nchi kweli iko salama? Watu wangekuwa wanatekwa. Si unasema ni drama? Ile alichofanywa Sativa ni drama.
Wasema tu anatafuta kiki,
Yule mwananchi yule sikafirwa, yule binti sikafirwa. Kufirwa ni usalama. Vyombo vya ulinzi viko sehemu gani wakati huo? Alafu anadai ni kimetokea mwezi wa 5 hilo tukio. Yaani kama tukio linatokea mwezi wa 5 na hatuna intelijensia ya kuona namna gani matendo maovu kama yale yanafanyika, tunakuja kugundua baadaye miezi mitatu. Lazima tujiulize. Ndio maana nasema mtu yote mwenye akili timamu ukimuuliza kazi ya jeshi la polisi na nguvu zake kwenye nchi ni nini, atakwambia ni kudhibiti vyama vya kisiasa.
lakini mara nyingi
Na kama serikali inaona vyama vya kisiasa ambavyo viko kikatiba havitakiwi kuwepo nchini kwa sababu usalama wa nchi unahatarishwa, wakabadilishe katiba waifute, kuliko kuiacha hivi kusumbua watu, kutesa watu.
isiwepo,
Tuifute. Umeuliza swala la 4R.
lakini
4R ni nini? Mtu yote mwenye akili timamu ukimtajia 4R, mwenye akili zake timamu katulia, hajalewa, yuko vizuri, wala haumwi, atakwambia 4R ni kitu gani? Oh, maridhiano. Mnaridhiana nini? Tunataka turidhiane kuhusu nini? Kwa sababu nchi kama South Africa kabla hawajafanya maridhiano na kuchukua hatua, walikubaliana kwamba waunde tume ya upatanisho na ukweli chini ya Askofu Desmond Tutu, ili mabaya yote yaliyofanyika kipindi cha nyuma yajulikane, waliofanya hayo mabaya wajulikane na wachukuliwe hatua, halafu waanze moja kuelekea hatua inayokuja. Sisi hapa tunahubiri 4R. Moja kati ya R hizo ni maridhiano, reconciliation. Tuna reconcile nini? Na tuna reconcile na nani? Na tuna reconcile kuhusu kitu gani? Hatujawahi kuambiwa. Ndio maana hizo 4R hazileti maana yoyote. Mambo ni yale yale tu kama yalivyokuwa zamani. Watu wanalalamika ndugu zao kupotea, watu wanalalamika watu wao ndugu zao kufirwa, kulawitiwa, unavyoita wewe, mimi naita kufirwa.
Lakini wanasema ili kupunguza ukali wa maneno, licha ya kwamba kule ipo, lakini kwa kizazi cha sasa unasema kulawitiwa.
Hamna cha kupunguza maneno. Ukipunguza ukali wa maneno, manake unataka hilo jambo liendelee kufanyika, si linakuwa sio kali? Likiwa kali, hata anayelifanya atasikia aibu kuitwa mfiraji. Yaani wewe unatembea hapa na video tunakuona, alafu wewe jamaa mfiraji yule. Yaani hilo neno peke yake litakufanya wewe uone aibu, uache. Lakini ukilianza kulipaka mafuta as if kwamba ni jambo zuri sana, manake unampa kichwa, unampa sifa yule na utukufu yule anayefanya hayo matendo aendelee kufanya, kwa sababu hata akifanya nyie mtalitafuta jina zuri kuita hicho kitendo anachokifanya yeye. Ndio maana unaniona mimi naepuka kabisa kutumia maneno ya tafsida hapa, kwa sababu nyeupe, kwa sababu hata Biblia yenyewe ambayo ni maandiko matakatifu hayatumii tafsida kwenye ushetani.
Kwenye nyeupe ni nyeupe.
Ufiraji unabaki kuwa ni ufiraji tu.
Sasa nini hatima ya hiki ambacho kinafanyika sasa hivi? Kwa sababu kama tunazungumzia swala la maridhiano, anayekamata hawa watu ni nani? Ni polisi. Lakini hawa polisi nao haendi tu polisi bila kupewa maelekezo kama inavyoonekana mara nyingi. Huku tuko hivi, huku tunakamata. Hatima yake nini?
Kwanza kilichofanyika juzi na jana mkoani Mbeya na sehemu nyingine zilizokuwa zikielekea Mbeya ni ishara mbaya sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji baadaye mwaka huu, na ni ishara mbaya kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Kwa sababu kama shughuli ndogo tu ya kisiasa kama hiyo ya kongamano la vijana wa Chadema, unaona jeshi la polisi lote linasimama kwenda kuzuia, itakuwaje kwenye shughuli za kisiasa zinazohusisha uchaguzi?
Ambao ni vyama vyote.
Vyama vyote. Lakini kwenye siasa, uchaguzi, kuna kampeni, kuna matamko mbalimbali ya kisiasa. Unajua, lazima watu waelewe, hawa watendaji wa serikali, hasa vyombo vya dola, matamko ya kisiasa huwa yanashughulikiwa kisiasa, na matamko ya kawaida yenye sura ya kihalifu huwa yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria katika sura ya kudhibiti uhalifu. Sasa wewe unapokuwa na mpinzani wako wa kisiasa umchagulie maneno ya kutamka, hiyo sio siasa. Siasa ina vibwagizo vyake, siasa ina vichagizo vyake. Ndio maana hata CCM wana maneno yao wanayasema, hawakamatwi na polisi. Maneno ya kuvunja amani yanayotamkwa na vijana wa CCM ni mengi zaidi na yapo kwenye rekodi, lakini huwezi kuona hata tamko. Utasikia tunachunguza, tunapeleleza. Ila hii ya siasa ya Chadema, hii siasa za Chadema yenyewe hii haina kuchunguza.
Lakini wameachiwa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi jana alimuona Dr. Nchimbi akasema kwamba polisi wawaachie, anamwagiza waziri wa mambo ya ndani awaachie wale viongozi wa Chadema. Tusaidie Chama cha Mapinduzi, maelekezo waachiwe vyote ni vyama ambavyo vinasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa. Mmoja hapa anaomba mwenzake aachiwe. Hii imekaje?
Chama cha Mapinduzi kinajiingiza na kujipa majukumu ambayo sio yake. Ukisoma ibara ya 10 ya Katiba ya Tanzania ambayo ilitungwa na sheria namba 15 ya mwaka 1984, wakati ule chama kilikuwa kina nguvu kuliko serikali, na serikali ilikuwa ni mtekelezaji wa maamuzi ya chama. Kwa hiyo maamuzi kama yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyatoa kwa waziri wa mambo ya ndani, yale maamuzi yana nguvu. Lakini ibara ile ilifutwa mwaka 1992 Baada ya ujio wa vyama vingi vya kisiasa, chama kikawa tena hakina nguvu juu ya serikali na vyombo vyake. Na kama CCM na polisi wanaweza wakatekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi ya kuwaachia wale watu ambao polisi awali wanadai wale watu ni wahalifu, hilo litakuwa linathibitisha yanayoyasema kwamba polisi wanafanya siasa, kwa sababu huwezi kumwachia mtu uliyemkamata kihalifu ukamwachia kwa matamko ya kisiasa. Naomba nieleweke hapa. Huwezi kumkamata mtu kwa kisingizio kwamba ni mhalifu, kavunja sheria, halafu ukaenda ukamwachia
Vijana wengine walianza kuachiwa jana usiku.
kwa maelekezo ya kisiasa. Kwa maelekezo ya kisiasa. Huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ina maana hata ukamataji wa hao watu ulitokana na maelekezo ya kisiasa. Ndio maana yanahitajika tena maelekezo mengine ya kisiasa kwa jeshi la polisi ili waweze kuwaachia. Ndio maana wamewaachia. Lakini kuwaachia sio hisani. Mimi nimezungumza, nimeandika kwamba tutashirikiana na wapenda haki wengine wote kuhakikisha wale watu 500 na ngapi waliokamatwa kinyume cha sheria alafu wakaachiwa kwa maelekezo ya kisiasa, tunalipeleka jeshi la polisi mahakamani individually, yani kwa maana ya wale askari mmoja mmoja waliotekeleza ule ukamataji, tukianza na kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi, Kamishna Awadhi Juma Haji ndio aliyekuwa anasimamia zoezi la kukamata watu bila kufuata sheria. Tutawapeleka mahakamani kwa kosa linaloitwa forced imprisonment. Na kosa la forced imprisonment linatokea pale ambapo unamkamata mtu unamzuia.
Walitakiwa waachiwe wapi wale?
Nisikilize basi kwanza. Unamkamata mtu alafu unamzuia. Halafu umpeleki mahakamani. Alafu unamwachia.
Kwa hiyo wale walitakiwa waachiwe mahakamani.
Si uliokamata wanakosa? Polisi hawana wajibu, hawana ruhusa ya kumwachia mtu ambaye wamemkamata wakiamini kabisa kafanya kosa la kisheria, alafu wakamwachia. Hawana hao mamlaka.
Lakini
Wakishakukamata unatakiwa uende ukaachiliwe mahakamani.
wakili umetaja vile vitu vya kisheria kama vinne ambavyo polisi wanapaswa kuvifuata.
Ndio.
Kwenye maandishi yale vimeandikwa vizuri namna ya kufuata na nini. Hiki ambacho wanakifanya wao maanake kiko kinyume na sheria zilizopo au
Ndio maana yake, ndio maana yake, si ndio maana nimekwambia kwanza, ili ujue kwamba polisi wamekosea. Polisi wamewakamata watu kwa maelekezo ya kisiasa, na ndio maana imebidi wawaachie kwa maelekezo yale yale, kwa sababu Waswahili wanasema mwiba uchomokea pale unapoingilia. Kwa hiyo kama watu walikamatwa kisiasa, na bahati mbaya maelekezo yale ya kisiasa ya kuwakamata hawa watu wa Chadema yalitolewa sirini, safari hii maelekezo ya kuwaachia yametolewa hadharani kupitia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Waachiwe. Na sisi tunasema, sisi wapenda haki, sisi hatufanyi siasa. Wajibu wetu ni kuhakikisha kila mtu anaiona haki ikitendeka juu yake.
inatendeka.
Sasa kama unawazuia watu wasifanye shughuli zao kwa mujibu wa sheria, unawaachia kwa kisiasa, sisi tutapeleka mahakamani askari walioongoza zile zoezi la kuwakamata watu, kuwanyima uhuru wao na kuwasababishia usumbufu wa namna zozote zile. Kwa mfano, mtu kama Tundu Lissu, yule ni mgonjwa, anatumia dawa. Sijui kama polisi walilizingatia hilo wakati wanamkamata, na sijui kama walimpa haki zake kama mgonjwa alipokuwa mikononi mwao. Kwa hiyo issue sio kuwaachia tu, issue ni kwamba polisi walichokifanya ni halali kwa mujibu wa sheria. Sasa mahakama ndio itakwenda kutuambia. Sisi tutakwenda mahakamani, tutapeleka wale askari kwa majina yao,
Majina yapo.
majina yao. Sasa kama huyo kamishna wa operation na mafunzo anaitwa Awadhi Haji Juma, Awadhi Juma Haji, Awadhi Juma Haji alikuwepo kwenye wakati wote wa zoezi la kuwakamata watu na ametoa maelezo mbalimbali kupitia vyombo vya habari namna gani hilo zoezi lilivyofanyika na hatua zilizochukuliwa.
Awadhi Juma Haji alikuwa anatoa maelekezo huku chini.
Kwa hiyo huyo tutamshtaki. Tunazungumza na wadau wote wa haki. Tutazungumza na TLS kama taasisi, tutazungumza na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC, tutazungumza na kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC na wadau wengine wengi wapenda haki na wananchi wa kawaida ambao wameguswa na swala hili. Tunataka hii nchi iongozwe kwa mujibu wa sheria. Hii nchi sio mali ya kikundi fulani cha watu ambacho wanaamua kwa niaba ya wengine kwa kadri wanavyotaka wao, kwa manufaa yao na familia zao na marafiki zao.
Tumalizie sasa.
Ndio.
Kuna swala moja ambalo linajitokeza kwa sasa. Madeleka, tumekuweka ndani ukiwa na miguu yako miwili, ukiwa huna shida yoyote, Lakini tunakuja kukuchukua polisi, mguu umevunjika, umevunjika mkono ama umeumia. Hii imekaaje? Kuna kijana mmoja Arusha hapa, inaelezwa kwamba alipigwa rungu akiwa ndani ya kituo cha polisi pale, lakini mwisho wa siku, licha ya kwamba alifanya hivyo ndani ya siku 6 hakupelekwa mahakamani. Amekaa siku zote akiwa tu na ile jeraha pale, damu zinamvuja, amewekewa chumvi ili kukata damu ile na vitu vingi vingi vimefanyika pale. Hebu tusaidie, kijana huyu anasaidikaje? Na anayetwaja anamtaja afisa upelelezi wa wilaya Bwana Mahita.
Mtu yeyote anayefanya ukatili dhidi ya binadamu mwingine, kwanza anakuwa hana akili timamu, na ndio maana utaona kwa mfano kwenye tukio lile la ufiraji na ubakaji waliofanya wale watu wakajirekodi juzi, waliokuwa wanafanya vile walikuwa wanakunywa pombe na walikuwa wanavuta bangi. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba ukiona binadamu mwingine yoyote anamfanyia binadamu mwenzake ukatili wa aina yoyote, iwe ni kumgonga lungu, kumgonga misumari, kumfanyaje, huyo binadamu anakuwa hana akili nini timamu. Na mimi wito wangu kwenye swala hili, cha kwanza ifanyike auditing, yani ufanyike usaili wa utimamu wa akili za askari wetu walio kwenye majeshi. Ni wangapi wana akili timamu ambao wanastahili kuendelea kutumikia majeshi yetu, ili wale ambao wanaonekana akili zao zimeshapungua watupishe kule, tuchukue vijana wengine tuwapeleke. Huwezi kumpiga mtu kwa sababu wewe ni askari. Hii nchi kwenye katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kila mtu anahesabika hana hatia mpaka atakapotiwa nini hatiani. Kwa hiyo kitendo cha wewe polisi kumkamata mtu, hiyo peke yake sio kigezo cha kumfanya huyo mtu awe mhalifu kwa hatua hiyo ya kwanza. Mahakama kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya katiba ndiko chombo chenye mamlaka ya kumtia mtu hatiani au kumtoa mtu kwenye hatia baada ya kusikiliza kesi. So ukimwona mtu anampa adhabu mtu mwingine, iwe ni ndani ya kituo cha polisi au mahala pengine popote, mtu anafanya uhalifu kwa huyo mtu naye anakuwa ni mhalifu.
Lakini polisi wanasema wanapeleleza.
Haijalishi sare alizovaa. Yaani ukichukua nyundo, wewe askari polisi umevaa uniform, ukaanza kumkata mguu mtu mwingine ambaye umemkamata, wewe ndio unakuwa mhalifu namba moja, kwa sababu unachokifanya kina ushahidi wa moja kwa moja. Uniform ulizovaa wala hazikusaidii wewe kukwepa hiyo hatia ambayo umejitafutia wewe mwenyewe. Haya masuala ya kuchunguza, unachunguza nini? Jambo liko wazi. Mbona Chadema wasiachwe wafanye shughuli zao afu wachunguze? Yaani tukio la Chadema likija, polisi wao wachunguzi. Yaani uchunguzi huwa tayari umeshakamilika na hatua za kukamata zinafuata. Lakini ikija masuala mengine ya muhimu yanayohusu haki za watu, ndio unaona hivyo visingizio sasa, tunapeleleza, tunachunguza. Moyo wa uvumilivu, bado upelelezi unaendelea, tunahoji. Ni hizo ni siasa. Na usisahau kabla mwaka 92 jeshi la polisi lilikuwa ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Ni mkoa wa kichama. Na wapo askari kadhaa tu walikuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wengine walikuwa ni viongozi. Wakati huo ni askari. Mmoja wapo ni marehemu John Nchimbi, babake Emmanuel Nchimbi, alikuwa RPC.
Kuna mheshimiwa marehemu Zelote
Zelote Steven. Mifano ni mingi. Kwa hiyo bado ile mindset ya CCM wanayo polisi, whether wanataka au hawataki.
au hawataki
Lakini wananchi sisi tuna sababu ya kuamini hivyo kwa sababu ya matendo yao.
Afanye nini huyo kijana ambaye sasa amevunjwa mguu, yuko anaugulia maumivu, familia yake ndio inamtibu?
Jamii inao wajibu wa kugharamikia huduma yake ya kisheria.
Na
Sisi tupo kwa ajili hiyo. Jamii inao wajibu. Kwa sababu kila huduma ina gharama, mwandishi. Kila huduma, na nataka wananchi hapa wajue, huduma ya afya ina gharama, huduma ya maji ina gharama, huduma ya umeme ina gharama, na hivyo hivyo huduma ya kisheria ina gharama, sio bure.
kumbuka anayepeleleza hii kesi naye ni askari mwingine, askari mwenzake. Sasa kesi ya Simba, kesi ya nyani ya mbuzi unaipeleka kwa simba, kuna matokeo kweli hapo?
Ndio maana nilikwambia hivi, tunahitaji mabadiliko mazima kabisa ya kikatiba na kisheria kwenye taasisi nyingi za umma ikiwemo polisi. Kuna kanuni ya kisheria ambayo inatamkwa Kilatini inasema nemo judex in causa sua. Kwa Kiingereza, no one can be a judge of his own cause.
Okay.
Kwa Kiswahili, hakuna mtu anayeweza kuwa hakimu kwenye kesi yake mwenyewe au inayomuhusu. Kwa hiyo ni ujinga wa kiwango cha ajabu sana kutegemea kupata matokeo tofauti kwenye kesi ambayo imefanywa na mtu anayejichunguza yeye mwenyewe. Kwa hiyo suluhisho la haya yote haya ni tupate katiba mpya na mifumo mingine yote ya kisheria itakayotuletea sasa taasisi imara, bora na zenye lengo la kuleta ufanisi kwa maana ya kutenda kazi bila kubagua watu.
Mwisho kabisa, labda mawakili mlishazungumza kufahamu hali, kwa sababu wale wanaweza wakawa tu wateja wenu, kina Tundu Lissu, kina Mbowe, nini ambacho kinaendelea, bado wako polisi na hali zao zikoje?
Kwanza kwenye hili tukio ya mambo kadhaa yanayoendelea hapa nchini, matukio hayo ya jana ya juzi kukamatwa hawa wanachama wa Chadema na viongozi wao, lakini matukio ya ubakaji, matukio ya ufiraji, matukio ya watu kutekwa, matukio ya watu kuuliwa, matukio ya watu kuteswa, ninatoa wito kwa jamii ya wapenda haki wote. Ni wakati sahihi kabisa sasa kuchukua hatua za kisheria za kimataifa kuiwajibisha serikali ya Tanzania.
Ulisema utastaki polisi mahakama za kimataifa, niliona kwenye andiko lako
Ndio maana nasema ni wakati sahihi sasa kwa haya yanayoendelea nchini kuchukua hatua za kisheria kimataifa kuiwajibisha serikali.
kwamba haki hapa haiwezi kupatikana
Nchi yetu ya Tanzania imesaini mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa kwenye masuala yanayohusu utawala wa sheria na haki za binadamu. Moja kati ya mkataba ambao Tanzania tumesaini ni mkataba unaozuia watu kutekwa na kuteswa. Na mkataba huo tuliusaini tarehe 10 Disemba mwaka 2003. Mwaka 2010, sorry. Ndio tuliusaini huo mkataba. Unaitwa the International Convention for the Protection of All Persons Against Enforced Disappearance. Kwa hiyo maana yake tulikubali kuchukua wajibu wa kulinda watu wasitekwe, na pale ambapo watatekwa watu serikali iwajibike. Sasa itawajibika wapi? Ni kwenye vyombo vya kimataifa. Na light kama hawa watu wanaofanya matendo haya wangekuwa wanajua kwamba wanao uwezo wa kuwajibishwa kimataifa na wakawajibika kwa matendo maovu wanaoyafanya, wasingefanya hivyo vitendo. Na hili sio geni mwandishi, unaweza ukanishangaa nasema maneno haya. Alikuwepo rais wa Sudan, Omar Hassan al-Bashir, yuko wapi leo? Alikuwepo rais wa zamani wa Ivory Coast, Laurent Gbagbo, yuko wapi? Na wengine wengi unaweza ukawataja waliokuwa wanafanya matendo yanayokiuka haki za binadamu kinyume na mikataba na itifaki za kimataifa. Kwa hiyo hata haya ambayo yanaendelea kwetu, watu wasije wakafikiria kwamba kwa sababu mahakama ni ya kwao wanaweza wakaamua wao, polisi ni wa kwao, wanaweza wakafanya wanavyotaka. Hapana, haiko hivyo. Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya dunia na inawajibika
ambayo inajitegemea.
pia kwa dunia. Yako mambo ambayo Tanzania inaweza ikajiamulia ndani na wala isipate shida yote kimataifa. Lakini yako mambo ambayo Tanzania ikiyafanya kinyume na hizo sheria za kimataifa, kinyume na utamaduni wa kidunia, serikali inawajibika.
Wakili, mimi nikushukuru.
Nakushukuru sana pia kwa kunipa nafasi kwa mara nyingine kufanya mahojiano na wewe. Nimefurahi kuwepo hapa, na siku nyingine ukipata fursa, ukihitaji jambo lolote kwa ajili ya manufaa ya umma, tafadhali usisite kuniita.
Nikushukuru sana, asante sana na hongera kwa kuendelea kupambania jamii.
Asante sana. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akupe uzima tena, sababu ukipita comment pale unaona mengi watu wanakuombea heri na nini na nini.
Asante sana. Ni sahihi.
Kwa hiyo nadhani ile pia inakupa hamasa zaidi ya kuendelea kupambana.
Nashukuru sana.
Bwana, mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Interview hii hapa Kusaga TV, kutakuwa na part 1 na part 2 ambayo utaifuatilia. Huyu ni wakili Peter Madeleka.